E bwana, ni aje, ni vipi? Leo nataka tuende tupige story kuhusiana na mtu mzima Baba Kigan, namaanisha Paul Makonda, ambaye na yeye inasemekana mambo mengi sana amezungumzwa kwamba amekamatwa na TAKUKURU, yuko mahakamani, mara yuko gerezani. Sasa leo nataka nikupe ukweli wote, siri nzito ambayo ipo juu ya Baba Kigan ambaye kwanza alikuwaga ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, baadaye akawa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini haikuishia hapo, huyu mtu amekuwa ni mtu ambaye katika uongozi wake amefanya mambo mengi sana ambayo hakika wengi wamekuwa wameyapenda, lakini vile vile wapo ambao hawakupenda. Sasa ishu kubwa ni kwamba huyu mtu amezungumziwa sana kwamba amekamatwa na TAKUKURU, yuko mahakamani, wengine wanasema kwamba yuko gerezani, lakini ukweli ni kwamba Baba Kigan kuna sehemu ambayo yuko vizuri tu, ana enjoy, yuko safi na anaendelea kula bata kama kawaida. Lakini ishu kubwa ambayo leo nataka nikuambie ukweli mzito ambao pengine hauelewi, ila yeye mwenyewe Baba Kigan ana hofu kubwa kuhusiana na yeye kukamatwa kwa sababu jinsi watu wanavyomzungumzia na kumtilia mashaka. Hebu turudi kwenye sasa ishu kubwa, nataka turudi kwenye akaunti yake ambayo ni ya Instagram. Ameipa peji ya Baba Kigan. Sasa kwenye ukurasa wake huu wa Instagram kumekuwa na mambo mengi sana ambayo anafanya. Kuna video kadha kadha wa kadha ambazo amekuwa akiziposti, na picha yake ya mwisho ambao kitu alichokiposti mara mwisho, ameweka picha yake mwenyewe, picha ambayo amevaa koti fulani hivi ambayo alafu akaweka na maelezo kidogo, akasema hivi: nailazimisha furaha ingawa moyoni nina majonzi. Ukikaa vizuri ukisikilizia ni kama mistari fulani hivi ya wimbo wa Lady Jaydee ambao ni kuna maneno fulani anasema nailazimisha furaha ingawa moyoni nina majonzi. Kwa hiyo sijajua imekuwaje, haya majonzi anayoyazungumzia ni majonzi gani? Sasa hapo nyuma tena akaweza kuweka kiclip kingine hiki ambacho mtoto mdogo anacheza. Sasa huyu mtoto anacheza, lakini baadaye akasema weji chetue, akaandika kipande kidogo cha maneno, na imani akaandika maneno akasema hivi: wewe jichetue, zamu yako inakuja. Lakini ukisikilizia, ukiangalia vizuri kwamba alikuwa anamaanisha nini, hakuna anayejua vizuri, ila yeye anaelewa vyema kabisa. Sasa mbali na hicho, kuna sehemu nyingine aliweza kuandika caption ambazo kidogo zilikuwa zinazidi kuleta utata. Hii ni video ambayo alikuwa ameiweka, lakini baadaye akasema dhambi zako ndio zinakutesa. Hayo ni maneno ya Baba Kigan, mtu mzima ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, lakini baadaye akawa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Lakini ni kuangalizie picha fulani hivi ambayo ameiposti, katoto kamevaa kofia ya New York City, yani NY, alafu amevunga bonge la maski, lakini kwenye maandishi yani caption aliweza kuandika maneno ambayo binafsi ni mazito kimtindo. Akasema hivi: watapambana na wewe, hawataweza. Hakika nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko nguvu ya watu. Umeona, kuliko nguvu ya watawala. Najua wale wote uliowazuia kuingiza madawa ya kulevya na vilainishi kwa ajili ya kuharibu jamii ya Kitanzania, wote leo wanakuombea mabaya. Haya ni maneno ambayo aliweza kuandika Baba Kigan, lakini pia na ukiangalia hapa kinachoendelea, watu wengi tu wanaendelea kuzungumzia kwamba mmoja akaweza kucomment kutokana na hiyo maneno akasema hivi, ambaye anajulikana kwa jina la Mtemi 123, yani Mtemi underscore 123, amesema hivi: unakumbuka siku anamnyoshea kidole ambaye sasa hivi ni katibu mkuu wa CCM Chongolo. Kwa hiyo ukisha kuwa juu usiwaone wenzako kinya, yani hujui kesho yako. Haya ni maneno ambayo kila mmoja anajaribu kuzungumzia kila ambacho alikuwa anakifanya Baba Kigan enzi hizo akiwa ni kiongozi na akiwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Wewe hii kwako naizungumziaje kwa kila ambacho kinazungumzwa na watu kwamba huyu mtu imekuwaje? Na pengine kuna watu wengine wengi ambao wanasubiria mashtaka juu ya huyu Baba Kigan, yani Christian Paul Makonda ambaye alikuwaga ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kipindi akiwa mkuu wa mkoa alikuwa na nguvu kubwa sana, na watu wakawa wanajiuliza kwamba magari ambayo anatumia huyu mtu anaendesha imekuwa ameyatoa wapi, kwa fedha gani ambayo ya mkuu wa mkoa au mshahara gani ambao mkuu wa mkoa anaupata mpaka aweze kumiliki hivi vitu vizito. Yani magari ambayo alikuwa anamiliki ni magari ambayo ni ya fahari sana, lakini tokea amekuwa ametoka kwenye nafasi hiyo, amekuwa ni mtu wa kawaida akijichanganya na vitu vingine, lakini japo kuna watu wengine wanamuombea sana kwamba huyu mtu pengine akamatwe, ikiwezekana waone kile ambacho kinatakiwa kitokee kwake huyu Baba Kigan, kwa sababu huyu mtu amekuwa amefanya mambo ambayo pengine watu walikuwa na kuazika nayo, sio viongozi na sio mtu mwingine. Yani alikuwa ananyanyasa watu, alikuwa anapiga watu kipindi fulani hivi, alimpigaga kabla hajawa mkuu wa mkoa na kuwa mkuu wa wilaya, amewahi kumpiga makofi mzee wetu Warioba. Sasa haya ni maneno ambayo baadhi ya watu kwamba yawezekana kwamba huyu mtu na yeye anastahili kama kila ambacho anastahili kupata, kama vile anachokipata Lengai Ole Sabaya kwa sasa hivi, kwa sababu na yeye anakabiliwa na mashtaka na kesi ambayo tayari iko mahakamani, na leo alikuwa anasikilizwa na mahakama, yani akisomewa mashtaka. Sasa mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye comment vipi unazungumziaje kuhusiana na hiki wanachokizusha na wanachokizungumzia juu ya Baba Kigan, yani Christian Paul Makonda ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, lakini baadaye akawa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ndoto zake zikazima pale ambapo aliweza kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge, ambapo alienda katika jimbo la huko Kigamboni ambako kuna mtu mzima Faustin Ndugulile ambaye ni waziri wa mawasiliano kwa sasa hivi, ambapo ili alipigwa chini na kura za maoni wakamdondosha chini Paul Makonda ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa. Watu wengine akazungumza kwamba huenda angebaki tu kuwa mkuu wa mkoa. Kitendo cha yeye kwenda kugombea nafasi ya ubunge ni kama vile imemtia nuksi na imemfanya apoteze lamani na mambo mengine ambayo alikuwa anayafanya enzi hizo akiwa mkuu wa mkoa. Sasa hivi yuko mtaani anakula bata na anaendelea na akaunti yake ya Instagram, anaendelea kuposti caption ambazo kila mtu akiziangalia anashtuka, anashangaa ni nini kinachoendelea juu ya Baba Kigan, yani Paul Makonda ambaye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Kwa kipindi hicho watu walikuwa anafahamika kama vile mwenye Dar es Salaam yake enzi hizo. Una maoni gani? Unazungumziaje juu ya mambo ambayo watu wanamshutumu Baba Kigan? Tuambie kwenye comment na sisi tuweze kujua juu ya kila ambacho nahisi wewe kinakuwa kinazungumziwa. Asante, endelea kutazama video kibao ambazo zipo kwenye akaunti hii, na lengo letu kubwa ni kukuburudisha uendelee kula burudani zaidi. Asante, bye bye.